Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi alazim. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea na darasa zetu, pia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala akatuwezesha tumefika katika Suratul Balad. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad laqad khalaqna al-insana fi kabad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sura hii, idha uliqat ala alwaladin inda wiladatihi amina min jami'i alhawam. Anasema Mtume atakapofungwa nayo sura hii mtoto ambaye kazaliwa, basi atasalimika na atapata amani na misukosuko ya duniani. We mzazi, unapomzaa mtoto wako tu akiwa mdogo, hata kama ashafika siku 10, siku 15, siku 20, ili umkinge na misukosuko ya duniani, Mtume anasema chukua hii la uqsimu bihadhal baladi, iandike kwenye karatasi, kisha karatasi ile mfungo nayo mtoto, au ichukue karatasi ile izongeshe kwenye kitambaa, kisha mfunge nayo mtoto mkononi, iwe ni kama bangili yake. Wala uqsimu bihadhal baladi ni kinga kubwa ya mtoto. Mtume anasema idha uliqat ala alwaladi inda wiladatihi amina min jami'i alhawam. La uqsim bihadha albaladi, atakapofungwa nayo mtoto mdogo, basi atasalimika na atapata amani na misukosuko yote ya dunia. Kwa unapomzaa mtoto wako, hata kama una mtoto wako mdogo miaka 7, miaka 5, miaka 3, miaka 2, basi iandike hii la uqsim bihadha albaladi kwenye karatasi, kisha karatasi ile izongeshe kwenye kitambaa, kisha mfunge nayo mtoto katika mkono. Mtume anasema atasalimika na kila mabalaa na misukosuko ya hapa duniani. Lakini pia Mtume akasema anna suratul baladi hiya kaisul fuqara'u tuqra'u ba'da salatul fajr wa qila ba'da salati subh fala yakhluwanna min ad-darahim abadan. Mtume anasema hii la uqsim bihadha albaladi wa anta hillun bihadha albaladi. Mtume anasema sura hii utakapokuwa unaisoma basi inakuondoshea ufukara. Kila siku baada ya salatul fajr ukiisoma hii la uqsim bihadha albalad, basi Mtume anasema atakuondoshea na ufukara. Akasema fala yakhluwanna min ad-darahim abadan, kwa siku ile hutokosa pesa hata siku moja. Ikiwa unatafuta riziki yako alafu ukatoka pale msikitini ukasoma, au umetoka nyumbani kwako ukasoma la uqsim, basi Mtume anasema kwa siku ile fala yakhluwa min ad-darahim abadan, hutokosa pesa kwa siku ile milele, kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. La uqsim bihadha albaladi, haya ndo maajabu yake. Itumie kila wakati, kila baada ya swala alfajr soma, kisha toka nenda katafuta riziki. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kazini kwako hutokosa pesa, utapata tu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane katika part nyingine ili tupate kujua fadhila za sura nyingine zinazokuja mbele. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare ili mwenzako apate faida na ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.